Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwafikisha salama hawa watoto. Kwa hiyo naomba niongee kwa kifupi sana. Hawa watoto tuliwapokea mwaka jana mwezi wa kwanza wakiwa na wiki 3 tu toka kuzaliwa kwao, sababu watoto wamezaliwa tarehe 29 mwezi wa kwanza 2017. Watoto tuliwapokea wakiwa wameungana, na kutokana na safari ndefu kutoka Bukoba mpaka kufika Dar es Salaam, kwa hiyo walikuwa na infection. Kwa hiyo ikabidi tutibu ile infection kwanza, halafu tukaanza kuwafanyia assessment ili kuweza kujiridhisha kama hawa watoto tunaweza tukawafanyia pale Muhimbili au watapelekwa sehemu nyingine. Kwa hiyo vipimo vikaanza, tukawafanyia vipimo vya radiolojia vikiwemo CT scan, MRI ili tujue pati gani zimeungana. Na baada ya kujiridhisha na vipimo mbalimbali, tukaona hawa watoto wameungana sehemu kubwa ya mwili kuanzia kifua, tumbo mpaka kwenye nyonga. Kwa hiyo tukaona hii itahitajika utaalamu na wataalamu mbalimbali ambao itabidi kuungana ili kufanya hiyo operation. Kwa hiyo ikabidi tuungane na kuanza kuongea na madaktari sehemu mbalimbali ambako tunakuwa tukifanya nao kazi. Kwa bahati nzuri tuna mahusiano mazuri sana na Saudi Arabia. Tuna madaktari ambao wanatoka Saudi Arabia kila mwaka wanakuja katika hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili, tunafanya nao zile operation ngumu. Kwa hiyo tukawasiliana na Dr. Professor Zakaria Habib kutoka Saudi Arabia. Kwa hiyo yeye akaweza kuwasiliana na madaktari ambao wako katika King Abdullah Hospital. Tukapeleka vipimo vyetu na wao wakaangalia vile vipimo, wakaongea, mwisho wakajiridhisha, wakasema hii operation inaweza ikafanyika nchini Saudi Arabia. Kwa hiyo tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka jana tukasafiri na hawa watoto, mimi nikiwa kama daktari nikiambatana na nurse Cleopatra, tukaenda nchini Saudi Arabia, Riyadh. Kufika Riyadh tukapokelewa na ubalozi wetu wa Tanzania pamoja na viongozi mbalimbali na madaktari kutoka King Abdullah Hospital. Watoto wakapokelewa vizuri, moja kwa moja wakalazwa katika hiyo hospitali ya King Abdullah. Kufika hapo wakaanza kufanyiwa tena vipimo, lakini kutokana na urefu wa safari watoto wakawa pia hawako katika hali nzuri sana ya kuanza vipimo, ikabidi watibiwe kwanza infection waliokuwa nayo. Baada ya wiki chache watoto wakawa wamepona kabisa, kwa hiyo vipimo vikaanza, na kwa bahati nzuri hiyo hospitali ina wataalamu mbalimbali wa watoto. Kwa hiyo wakaanza kufanya consultation kutokana na vipimo vilivyokuwa vinaeleza. Kwa mfano, consultation kwa madaktari wa mifupa kutokana na jinsi walivyoungana ile sehemu ya kifua, mifupa ilikuwa imeungana, kwa hiyo ikabidi wawakonsulti madaktari bingwa wa mifupa. Pia wakawakonsulti madaktari bingwa wa kibofu cha mkojo, kwa sababu hawa watoto walikuwa pia wanashare kibofu cha mkojo. Pia wakawakonsulti madaktari wa plastic surgeons ambao wao wakati wa kuwafanyia au upasuaji inabidi kuangalia tutawapasua, lakini tutapata wapi nyama ya kuweza kuunga watoto hawa wakipasuliwa. Kwa hiyo hizo specialty mbalimbali karibu wote waliwaona watoto kwa nyakati tofauti. Baada ya kumaliza hilo zoezi, madaktari wote ambao waliwaona watoto pamoja na madaktari ambao watafanya huo upasuaji, hiyo timu ambayo ilikuwa ikiongozwa na Profesa Rabia, yeye ni consultant pediatric surgeon ambaye ndio amekuwa akifanya hizi operation za kupasua hawa watoto walioungana, ambao kama mlivyosikia hii ilikuwa ni seti ya 47 toka ameanza kupasua, na katika hizo seti zote 47 hakuna seti ambayo imewahi kufeli, yani watoto wote wanakuwa successful, wanapasuliwa.
Baada ya kukaa hiyo jopo ya madaktari na kusema kwamba sasa operation itawezekana kutokana na jinsi watoto walivyoungana, kila specialty ilijiridhisha kwamba inaweza kufanya huo upasuaji. Kwa hiyo operation wakaiseti ikafanyika tarehe 23 mwezi wa 12, operation ambayo ilichukua masaa 14 kama mlivyosikia, lakini ilikuwa ni operation yenye mafanikio. Baada ya operation kumalizika hizo saa, watoto walipelekwa chumba cha uangalizi maalum au ICU. ICU kwa sababu watoto walikuwa wanapumua kwa mashine, watoto pia walikuwa wana operation imechukua masaa mengi, kwa hiyo ilibidi lazima wakae chumba cha uangalizi maalum. Baada ya muda takriban kama wiki moja hivi, wakatolewa chumba cha uangalizi maalum, wakapelekwa katika wodi yao waliokuwa, huku wakiwa separated, yani wako tofauti, sio kama ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo pale wakawa wanaendelewa kufuatiliwa na wale madaktari kama madaktari bingwa wa kibofu cha mkojo, madaktari bingwa wa mifupa, madaktari bingwa wa mambo ya maambukizi pia, ili kwa karibu zaidi kuhakikisha hawa watoto hawapati maambukizi ya aina yoyote. Kwa hiyo watoto wamekaa wodini takribani zaidi ya kama mwezi, then wakasema hawa watoto wanaweza wakaenda rehabilitation, yani sehemu ambayo wanaweza wakawa wanakaa kwa uangalizi ambao ni watoto wanakuwa tunasema out of danger, sehemu ambayo kama ni huku nyumbani unasema waende nyumbani kwanza alafu warudi, lakini pale kuna sehemu ambayo ni center ya rehabilitation. Kwa hiyo watoto wakaenda pale, lakini kwa kipindi chote ambacho wamekaa huko ilikuwa inabidi sometimes warudishwe theater kutokana na jinsi walivyoungana. Kwa hiyo kulikuwa na operation zingine zilikuwa zinahitajika ndogo, yani ni ndogo ndogo, kwenda kuwafanyia theater wakiwa wamelala, kama kuwaenda kuwawekea hizo catheter, kwenda kubadilisha catheter za kibofu cha mkojo. Na pia hao watoto wamewekewa sehemu ya kujisaidia ya ubavuni kutokana na maumbile jinsi walivyoungana. Kwa hiyo pia walikuwa wanahitaji kwa ajili ya kwenda kuwafanyia pia ni kama examination under anesthesia, yani ili examination under anesthesia wanapelekwa theater, wanapewa dawa ya usingizi, alafu wanawaangalia tena kutokana na vile vidonda vyao. Baada ya hapo watoto wakawa wanaendelea vizuri. Akaja daktari ambaye anahusika na mambo ya chakula tu, akawatengenezea, akawaandikia rijimu ya chakula, hao watoto wanatakiwa walishwe nini kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo watoto wameendelea na hiyo diet mpaka wanakuja huku, na uangalizi wakawa wanaangaliwa. Kwa hiyo mpaka madaktari wakajiridhisha kwamba sasa watoto wanaweza wakaenda nyumbani, lakini baadaye watatakiwa kurudi tena Saudia kwa ajili ya check up.